Yes, tumefika kwa Dalali Mwanamke. Of course, Dalali Mwanamke jina ambalo pia sio geni sana kwenye mitandao na imani pia unamfuatilia vizuri sana. Huyu ni mfanyabiashara ambaye pia anafanya biashara za viwanja. Tumeona tupige naye story, kuna vitu vingi sana ambavyo pia vilitrend kwenye mitandao. Hatukuweza kupata nafasi kwa ajili ya kuzungumza naye. Tunaye Dalali Mwanamke. Nawaje bro?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Fresh kabisa, Mungu ni mwema.
Okay. Mambo yanaendaje lakini?
Tunamshukuru Mungu tu, kikubwa uhai.
Okay.
Sikoba, namna unavyoongea inaonyesha kama una hasira na kitu fulani. Niko sawa kwenye hili?
Hapana, hapana, mimi ndo namna yangu ninavyoongea labda.
Oh.
Kidogo sio mzuri sana kwenye kuongea. Naweza nikawa naongea point sana ila presentation yangu kidogo.
Ikawa tofauti.
Nadhani hata kwenye mambo hata juzi wa Tanzania washinda kunielewa. Wanaona kama nilikuwa labda nadhani si ndo mnapoendea.
Okay, sasa twende huko huko kwanza Scoba.
Tunakuja huko.
Kwanza uliibuka baada ya, unajua wewe biashara zako mara nyingi zinaendaga tu kwenye mitandao. Uliibuka kwenye mitandao baada ya vuguvugu la Kariakoo, baada ya kujitokeza watu kadhaa kuibuka kukusanya michango kwa ajili ya kupeleka kwenye maafa yaliyotokea kule Kariakoo.
Ndio.
Uliibuka ukalikemea ile. Kwa nini kwanza uliibuka ukazungumza hilo? Ni pale ambapo pia mlikuwa na tofauti na Niffer, kwa sababu Niffer amezungumza kwamba wewe aliwahi kukutana naye ukamwambia unanijua mimi ni nani, then akakujibu then what, kitu kama hicho, kwa sababu wewe gari lako limeandikwa jina lako sio na nini na vitu kama hivyo. Hebu tuzungumzie kuhusiana na hili, tofauti zenu ndio vilisababisha wewe kuzungumza ama ulitaka kuwasemea wananchi?
Na baada ya waziri mkuu kutoa tamko pale viwanja vya Mnazi Mmoja, clip ya huyu ilikuwa inasambaa kwenye magrupu ya Kariakoo kwamba huenda clip ya huyu ndio ilikuwa chanzo mpaka kufika juu.
Kabisa, labda niseme mimi Niffer, mimi sio yule mshamba wa kusema labda simjui Sara, wakati Sara namuona na anafanya vizuri kwenye industry yake ya utangazaji. Umeelewa eh? Niffer namjua kama mpambanaji. Namjua kama mpambanaji kama wapambanaji wengine. Ila mimi sijawahi kwenda ama kukutana naye kusema labda eti sijui unanijua mimi ni nani, sijui nini nini. Hapana. Yeye anafanya kitu tofauti na mimi kitu tofauti kabisa. Yaani njia zake na mimi hatukutani. Sijui unanielewa, lakini ni mtu na binti namfahamu, ni mpambanaji, na nikitoka huko kwa maana mimi sio kama nimesema nimekutana naye, sijui unanifahamu mimi nani. Sema tu labda kwenye industry yangu mimi ni mtu ambaye na set record zangu nazivunja mwenyewe. Ndio maana unaweza kuona labda kunijua pia ni rahisi kuona labda huyu dalali tu anaweka jina sijui hivi nini nini, unajua ile. Kwa hiyo kunitaja kwa haraka haraka tu kwa namna yako unaweza ukataja, lakini mimi kwanza kabisa pia niweke leo vizuri vitu. Nadhani nishasema, nishawaambia wengine, lakini napenda kuambia watu wengine pia. Mimi Niffer sina chuki naye. Cha kwanza, simchukii kwa namna yoyote ile. Yeye ni binti mpambanaji, anapambana. I'm so proud of her, anafanya vizuri. Nilichokifanya mimi ni kuzungumzia juu ya habari ya ujue, mimi nafahamu sheria. Nafahamu sheria za money laundering, jinsi ya kukusanya hela, kwamba ili ufanye hivi inabidi iwe hivi. Roja akifanya hivi anakuwa anakosea, hivi anakosea. Mimi nina washikaji zangu wawili ambao wamefariki kwenye yule Kariakoo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwanza nina uchungu na zoezi linaloendelea. Tulikuwa hatujapata mwili bado wa jamaa.
Pole sana.
Alafu asante. Alafu naona mbona pale hapana shida yoyote na serikali ishasema 1 2 3, alafu yani why, yani inakuwaje kuwaje, yani hata kama naweza kusema mimi sasa hivi labda inawezekana kweli alikuwa na nia nzuri ya kufikisha ile michango, lakini hakupaswa kufanya vile. Umeelewa vizuri? Na mimi kilichokuwa kimeniuma zaidi ni kuja kukuta kwamba analalamikia hadi mitandao ya simu, ongezeni ukubwa, hela ziweze kuingia.
Mpaka milioni 100.
Yani ndo nikaona ndio maana hata baadaye baada ya mambo vuguvugu kuishaisha ili akaandika barua akasamehewa. Kuna mama nilikuwa nimeona hata mimi nilishiriki kama mtakuwa mliona, nikamwambia, nikaona dada yangu ni mshikaji wangu.
Tunakuja huko, tunakuja huko.
Nikaona anaendelea kuendelea lile mada, nikasema sasa nadhani huko sasa huko wewe una kitu kingine.
Criticize. Too much.
Mimi sikuwa huko. Sasa mimi nataka Watanzania waelewe kwanza, cha kwanza.
Unazungumzia nani rest au?
Sister yangu rest. Nilikuwa nataka kwanza mimi nataka nijitoe kwamba mimi sasa huku sipo.
Kwa sababu nilichokitaka kimefanyika.
Mimi nilichokitaka kimeshafanyika, au sio Roger na Sara? Nilichokitaka mimi ni hiki na kimeshafanyika. Niendelee maisha mengine yaendelee. Siwezi kuwa kila siku naamka, unajua si hela sikuwa hazifiki. Sio zilikuwa zinafika. Sio unanielewa?
Tunaona kwa
Kuna
Na mimi
Uswahili sasa.
NGO sasa hivi.
sasa mimi kidogo nimesha, mimi kidogo alafu pia mimi ni gentleman. Sasa kuna kitu Sara aliniuliza, ngoja nimweke sawa. Mimi sio, mimi wanaonijua Scoba, mimi ni mpenzi sana wa mpira, Simba, ni Roger unaelewa. Ni mtu ambaye ninapenda hype.
Za kubishana bishana kwenye mipira sana. Kwa hiyo hata kwenye kuongea naweza nikawa nakueleza kitu cha ukweli kabisa na kizuri sana, hata watu wangu wengi wananijua, lakini style ya kuongea yangu ndio maana ukasema inaonekana Scoba una hasira eh?
Ukifikisha.
Tayari kama unaongea kama una uchuki. Hata zile video zangu mlikuwa naona, ingawa nilikuwa na hasira sasa pia. Nilikuwa na hasira kwa sababu nilikuwa naona sio kweli.
Na uchungu wa ndugu zako.
Sababu pale watu walikuwa wanahitaji hela, kuna mabenki yamepeleka maji, sijui unaosema ndo maji umepeleka, kuna kila kitu. Watu wanahitaji nguvu kazi na vitendea kazi, maarifa, tufanyeje watu watoke wazima. Umeona hadi kuna mwili umetoka juzi umeoza ule nani ule. Kwa hiyo umeona kwa watu wanataka tukokoe tu. Sasa wewe mtu upo huku Dodoma huku kwa hicho ni hapo. Pia nipenda kutoa tu wito kwa watu wengine. Ukiwa public figure una convincing kubwa ya watu. Itumie public figure yako kabla hujafanya chochote. Chunguza, angalia sheria zikoje, angalia impact ikoje. Unajua kuna Watanzania wale watuma kwa namba hii bado wapo tu. Unaweza ukawaona kama kumbe watu wale walikuwa wanaibiwaga. Yaani si kwa sababu mimi Roja najulikanika, nikisema tu sababu na followers milioni 3 na ushawishi Carrymastory pale, nikisema bana tumeni bana hivi tukamchangie Scoba anaumwa sio nini nini, yani watu wanaenda. Unajua Tanzania ni kama wana maisha magumu pia, lakini pia ni viazi. Umeelewa?
Kwa na moyo wa huruma.
Sio na huruma.
Hawana huruma, wana ulimbukeni wa star. Yani nitume anza yani nionekane nimetuma labda whatever. Si unanielewa vizuri eh? Nimeona watu wana ulimbukeni pia na mastar. Yaani wana ulimbukeni na mastar tuseme. Sababu yeye hapo alipo anataka hata hela ya kula inachenga, lakini katoa buku katuma. Sasa hiyo buku yako ni bora ungeipeleka either kwenye sehemu husika, taasisi husika.
Ila Scoba, hiyo si huruma kabisa hiyo.
Sio huruma, inaweza kuwa sawa, pia
Au wamekosa ufahamu wa
nadhani ya umenisaidia. Wanakosa pia ufahamu. Ana lengo pia kweli la kusaidia sana uchungu na Kariakoo, lakini hajui anaposaidia, anapopeleka hiyo hela sio sehemu sahihi katika mfumo sahihi.
Sio sahihi.
Ya niweke vizuri sawa. Yani Watanzania wengi ndio nisema lugha moja, tunatengeneza matajiri wachache kwa kutumia Watanzania wapumbavu wengi. Yaani wapumbavu wengi wanatengeneza matajiri wachache. Sijui unanielewa msemo. Yaani matajiri wachache kwa wapumbavu wengi yani. Yaani maana yake kuna watu mtu anaweza kumfaidisha kwa sababu tu ya yeye anaamini mimi Sara akisema kitu ndio yes, yani yes. Kwa hiyo na star unajua sana, unajua maarufu ujue Sara. Unajua eh? Kwa hiyo nikifanya hivi iko, yani iko mikono salama. Kwa hiyo kikubwa sana ambacho napenda tu watu waelewe na natamani sana watu wanielewe. Mimi uwasilishaji wangu sio mzuri sana, lakini lengo langu lilikuwa ni kujenga tu. Na ndio maana uliona mambo ya waziri mkuu alivyoingia hapo, kuna muda ikaniuma, nikaona hii impact hii nilotokea. Of course ni zile video. Yaani kusema sababu ya mwanamke, mimi mtandaoni Roja nimegundua kitu kimoja. Kuna watu muona wananijua vizuri, yani karibia 90%. Kama nyinyi ni sana vizuri kabisa, vizuri. Ila wanajizima data. Tukikwambia tukijifanya tunakujua wewe. Yaani sijui unanielewa.
Tunakupa marriage.
Nakuelewa vizuri.
Yeah. Hichi kitu nimekigundua na nimejua kukigundua sana kupitia hii issue yetu na dogo wangu Niffer hii.
Ni
Nimekuja kugundua kama kumbe unakuta kumbe unanijua. Ila unaniletea mimi na watu wangu tu Roja naheshimiana naye. Basara naona natoka huko.
Kwa kabla hujaendelea, ni wakati swali langu ni mwanzoni kabisa nakuuliza. Ni kweli uliwahi kukutana na Niffer ukamwambia unanijua mimi nani?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa hiyo pale alidanganya.
Hapana, si katika labda michango ilikuwa katikati, ilikuwa imepamba moto.
Okay.
Kwa hiyo lazima mimi nikikuta tapeli na lazima ujidefend.
ujibu mashambulizi.
Ujidefend, lakini mwisho wa siku mimi sina shida naye kabisa. Yaani sina shida naye. Na ili ujue kama una akili timamu, chunguza sana huyu Scoba baada ya kutokea hivi na hivi, alikuwa anatoa reaction gani? Utagundua kwamba huyu Scoba ni huko huku, alishamaliza mambo yake akakaa huku.
Lakini Scoba, unavyoongea ni kwa namna nzuri, unamtaja kabisa kama mdogo wako. Pengine uliwahi kumtafuta kwamba mdogo wangu mimi sikuwa na nia hii, kwa sababu kuna mtu amewahi nihadithia kwamba mlijibishana kidogo kwenye peji ya Simba, lakini baadaye ukamtafuta ukamwambia mwanangu ni mpira tu, mimi sikuwa namaanisha hivyo na nini. Ulijaribu kumtafuta Niffer, labda mdogo wangu, mimi nilichotaka ujue ni kwamba hauko juu ya sheria na hiki kilichofanyika ni funzo, jifunze. Au pengine wewe unaona tu mko sawa, lakini mwenzako haoni hivyo.
Sijawahi na siwezi.
Why?
Siwezi kwa sababu mimi sikuwa nimekemea kwa yeye tu.
Okay.
Mimi nililenga watu wote waliofanya vile ni wengi. Kwa sasa nitakuwa niwatafute wote, niwaambie jamani mlichangisha wote, jamani mimi sikuwa na lengo la kuizingua michango yenu. Kwa sababu niwatafute wote. Mimi nilikuwa na dili na watu wote.
Lakini unaona kwake Impact imekuwa kubwa zaidi.
Yeah, imekuwa kwa ili niwatafute, inabidi watafute wote. Mimi nilikuwa nawasaidia Watanzania ambao wana mazumbukuku ulimwengu uko huku. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi nikamtafuta hata yeye pia, sababu hata yeye pia nadhani baada ya kuwa nimeposti vile alikuja akasema tutaonana kwenye vyombo vya sheria sijui nini nini. Kwa mimi nikaona ni hana ufahamu, maybe sasa hivi ni mambo tushaanza kujibishana jibishana kabla mambo hayajatokea, kesho yake ikaonekana ni kisheria amekosea. Kwa hiyo siwezi kumtafuta kwa sababu itakuwa niwatafute watu wengi sana.
Italeta picha tofauti.
Alafu kama anajikomba wakati mimi sikuwa na nimemtarget yeye tu. Mimi nilikuwa nazuia tukio la uchangishaji Roja. Kwa hiyo sasa nitamfuata kila mtu, Diva, unajua ilikuwa hivi, sijui nani, sijui inaitwa sijui 40, sijui nimesikia 40, naye simjui, lakini kila sana anachangisha mchango, ana nani yake Storm Foundation sijui nini. Kwa hiyo ilibidi niwafuate wote. Sio kweli. Ndio maana muona mimi kwa yeye kama atakuwa na ni mtu nadhani yuko smart pia. Atakuwa amegundua kwamba nadhani huyu Scoba huyu alikuwa hanihitaji sana kwenye labda kubato bato, kwenye target sana.
Hakuna target man.
Baada ya jambo mimi nikaquit, nikafuta kila kitu. Bana kuona waziri kaingia. Sasa pia hata mimi niliumia sana.
Okay, kabla hujaendelea kwa swali langu, kwa nini mliungana na Resti?
Hapo leo hapo nataka niweke sawa. Mimi wakati nipo Kariakoo ile siku ilikuwa ni saa 4 usiku. Sasa mimi nilikuwa Kariakoo tunajaribu tunaendelea na mchakato wa washikaji nini. Resti aliingia live Instagram akawa ameniomba nimjoin niweze kuelezea mchakato mzima ulivyo wa ili sakata lilivyo. Kwa mimi nilivyoingia kwenye live ya Resti, kwanza mimi kwa sijui mwanzoni kama wana interest za
Kama wana shida hapo.
Ulikuwa hujui kama wana shida before?
kwa sijui.
Oh.
Kwa hiyo hicho kitu nimekuja kukijua, kumbe hapa kuna shida moja mbili baadaye kidogo. Kwa mimi nilivyoingia nimeingia Resti na karibu naye kwa sababu ni she's my sister, tunafahamiana back in the days, alikuwa na Resti nini huko Mbezi Beach, Kitimoto nini nini, kwa hiyo tulijuania huko and ni sister na mheshimu.
Na wewe hauna ukaribu wowote na Resti? Okay.
Yeah, lakini sio kama ukaribu wa ushikaji kama vile ambavyo mligusu Diamond, sina urafiki wa ushikaji.
Ni kikazi.
Tukikutana nakuja naenda kula kwake Kitimoto, natoka hivyo. Watu sio ile watu unajua Sara uko wapi mwanangu? Hiyo sawa ndio washikaji. Kwa ni mtu naye kama ambavyo Diamond nilivyokuwa naye. Mimi nilivyoingia live niliingia pia, unajua ile siku ya kwanza yenyewe ilikuwa ni siku ya kwanza nadhani ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo ni siku ambayo pia hata na yeye nipa tulikuwa tumejibishana jibishana pale. Kwa pia na mimi nilikuwa nime catch feelings pia. Kwa niliingia kama kuonya tu ile kueleza, lakini sasa kumbe ndani yake humo
Unachochea moto.
mimi nilikuwa sijajua vizuri sana. Nimekaa kama kesho yake kesho kutwa yake hivi ndio naanza kuangalia mafaili, naangalia vitu nini, naona video za nini nikajua ndo naanza kueleweshwa sasa.
Na clip ya zamani.
Kumbe ilikuwa 1 2 3 4 5.
Umeingilia ugomvi wa watu.
Sasa ndio maana mimi baada ya kuona serikali imeingilia kati pia nikaona serikali ishaingilia kati na inafanya kila ambacho mimi nimekidhamiria kuona inakaa vizuri. Pia hapo niliumia pia tena kingine kwamba da udogo huyu anasumbuliwa, mara sio kabebwa Dodoma akaletwa hivi, si nini nini, kaza kuona mimi sikutaka mambo mengi haya.
Lakini walikuwa hawafanyi kwa sababu wewe umesema, walikuwa wanafuata sheria.
Yani sawa, lakini kubali ukatae ni effect ya clip yangu.
Who knows?
Yani wewe ni mmoja wa watu sana ambao hamuamini dai mwanamke anajulikana. Kwa mimi si hujanielewa vizuri.
No, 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 mimi
Hakuna mtu yoyote mtandaoni aliye unajua watu ni waoga. Kupitia ile clip nikajua kwamba kuna watu wengine pia wana akili timamu ila ni waoga. Watanzania wengi hawana uthubutu. Yaani mimi nikionekana nampinga Sara, Sara ana publicity kubwa unajua eh? Ana jeshi lake hilo likikuvamia. Kuna hiyo ndio the same same hata mtu akiwa anataka kumpinga Mange. Mange utatafuta balaa wewe. Atachimbia mafaili yako yote hata kama ulipi kodi ufanye nini. Kwa hiyo mimi sinaga nidhamu ya uoga.
Nimemwona Mange jana pia alikuwa live na akazungumza kwamba Niffer kiukweli ile pesa hana njaa ya kusema alichangisha pesa labda awadhulumu watu, lakini kiukweli sio mtu wa kumwamini kumpa pesa.
Sasa hiyo 100% sina, sababu inawezekana huyo dogo pia alikuwa na nia nzuri, lakini approach aliyotumia ni mbaya.
Mbaya.
Inawezekana pia najaribu kuwaza kwa namna nyingine pia, ingawa sina uhakika sana. Mimi nilichokuwa napinga ni style ya kuchangisha. Tupo kuna matatizo fulani, wewe sio kiongozi, sio una authority yoyote, sio mtu wa kamati wa maafa chini ya waziri mkuu, kitengo cha waziri mkuu, hutakiwi kufanya hivyo. We don't trust you. We don't know you kwenye presidential imekuwaje, yani umeelewa vizuri eh?
Of course alisema hivyo.
Kwa hiyo lakini pointi tu ya msingi ni kazie tu hapo kwamba sina tatizo lolote, na ndio maana nilipokuja kuona Mambo yamepamba moto, niliumia nikaona haya mambo haya kama washachukua, wachukue tu zile, chukue zile hela wa block tu hizo line, yani fresh tu. Tunataka masala tu twende mahakamani. Yani ningeumia, ningesikia oh sijui anapandishwa mahakamani. Roho ingeniuma sana. Amini kwamba hivyo nilivyo.
Nakuamini.
Yaani ningeona da mambo yashakuwa mengi, mimi sitaki hichi kitu. Mambo haya mimi sikutaka.
Na effect imetoka kwenye clip yangu.
Yani nikajua tu yani mambo yanatokea hivi, sikutaka. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani Mungu ni mwema, yuko nje anaendelea na maisha yake mengine. Nadhani hata zile michango iliyokusanyika labda atakuwa alishaibana wenyewe, wameshaona imeenda kwa wahusika, kama imefanya ambacho labda serikali imejua inakusudia. Tuko huru, tunaendelea na maisha mengine.
Kuna namna utamani labda kuzungumza na Resti kwa sababu haya mambo wewe mwenyewe umeshasema bana yaishe, maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu najua Niffer ni mpambanaji, Resti ni mpambanaji, Dalali mwanamke pia ni mpambanaji. At the end of the day kuna muda, kuna vitu mtahitajiana. Resti na hili bifu lake, uone kuna namna ambavyo unasema, kwa sababu mimi nataka amani, huwezi kutengeneza mazingira kuwapatanisha.
Kama mtakuwa mlifuatilia Juma Lokole, nili comment pale kumwambia Resti, this is not.
This is too much.
Nadhani uliona.
Yeah. Ulisema kwamba wote ilishafanyika, imeisha. Sasa wewe unavyoendelea inaonekana una chuki zako binafsi. This is too much.
Kwa pale nadhani kwa mtu yeyote, hata Niffer atakuwa ameona. Naamini kila mtu atakuwa aliona. Kwa pale kila mmoja, hata Resti atakuwa ameona, sio nakosea, si ndio? Unanielewa Roja?
Hakukujibu?
Kunijibu.
Okay.
Naona tu naye atakuwa alifuta, naona post na alifuta. Alifuta. Kwa hiyo mimi pale inatosha sana ku jambo nilifanyia mtandaoni na nilijijibia mtandaoni pia. Na kuna video pia nilirekodi kuwaelezea Watanzania. Kwa hiyo nadhani yalipotokea ndio huko nilipojibia. Kwa mwenye akili timamu atakuwa alishajua kwamba huyu jamaa ndio maana akaja na nikamtaga kabisa Resti, this is do is my sister upendo.
Sio sawa.
Nadhani uliona Sara. Kwa pale ndani ile time mwenyewe alipata ujumbe pale pale. Sababu sikuandika kwa nilimtaga yeye mwenyewe, sio. This is evil.
Too much. Hii issue ya Niffer imeonyesha fikra tofauti tofauti za mastaa. Wewe unaishi sana na mastaa. Unajua tabia zao na ndio maana unaweza hata kukabiliana nao. Kwenye hii issue umejifunza nini kuhusiana na mastaa wetu?
Nimejifunza nini kuhusiana na mastaa wetu?
Yani kwamba misimamo yao au ujuzi wao kisheria, yani wanajua nini kuhusu sheria?
Sio tu mastaa, hata Watanzania, hata mashabiki wao pia hawajui sheria. Unajua Mtanzania ukitaka kuficha hela, ficha kwenye kitabu.
Hasomi.
Yaani ukitaka kuficha hela hata nyumbani kwako, chukua Biblia ile pale, eka 30,000, eka pale, unaikuta ile 30,000. Ila chukua ile 30,000, eka kwenye remote, chini ya remote, eka chini sijui ya ua, uchanga chini ya ua kaenda kuona. Ila kwenye Biblia siku kitabu kimeandikwa hapo nje mfekame wao, afu weka ile hela pale.
Timfikane.
Umeelewa eh? Sijui umenielewa? Utaki ku
Unafikiria nini kwanza?
Watu hawasomi.
watu wa kwa mimi hili kwa swali lako Sara nalijibu kwa namna nyingine tena. Sio mastaa, hata Watanzania ambao ni mashabiki wao, they are no nothing.
Hawajui.
Hawajui chochote. Yaani wao wanachowaza ni mikono juu, mikono juu. Upande twende kulia, kushoto.
Kushoto
Asiye nani mpige bao.
bao asoimba.
Ndio hivyo utakwenda nao vizuri. Au apostie leo Konde kafanya nini? Hiyo watakimbilia hiyo. Bana hapa kuna nani, kuna wanahitaji, kuna connection ya Sara hapa. Connection ya Sara wa Carrymastory imetoka. Babu hiyo itatafutwa, yani mtu kwanza ampe hata hela. Naomba hii video ya Sara. Usa huyu wa Carrymastory naitaka.
Ila kuna mwanasheria anaelezea sheria.
Kwanza ana skip. Yaani ukishaonekana kifungu namba B C P, mambo yake mengi sana huyu. Mtendo tukaangalie nyimbo mpya imetoka nyimbo gani. Sio, umeelewa? Hii sio kwa mastaa tu, hii pia ni kwa mashabiki wao pia. Kwa hiyo nisiwaonee tu mastaa, both team to score. Hawa nao pia hawajui.
Sheria.
Kwa hiyo wote tu hawajui sheria. Kwa hiyo tu wawe tu makini kwenye jambo lolote wanalolifanya, wachangaji na wachangishaji wote wawe makini tu kwenye jambo lolote wanalolifanya ili liweze kwenda kuzaa impact nzuri. Maana kuna wasanii wengine wamekaa kimya, si kama hawajachanga. Kuna wengine labda mtu kajitolea, ana taasisi yake labda, au ana yani mtu maarufu tu kaenda akashiriki. Lakini sio kwa kuanza ku disturb or whatever.
Alafu pia kingine nataka niwaambie watu wa Tanzania, naona na pia wakifahamu, foundation ni kitu cha kawaida sana sana. Yaani hata wewe unafungua.
Kwa nini?
Yaani sio kitu kigumu sana. Ni kama hata wewe sasa hivi kuwa na team na uje kuwa na team lazima, yani wewe kuwa team, umeelewa eh?
Ni lazima.
Yaani kama yani ni kitu ambacho kama kuwa na team tu.
Hapo unakuwa kama unaungana na rest sasa kwenye hilo.
Hapana, yani nataka niweke kuna kitu nataka niweke somo vizuri sawa. Yaani foundation pia ni kitu ambacho kisikuchanganye sana.
Okay.
Yaani ukisema Roger Foundation, unaweza ukafungua foundation yako. Ila foundation ni how unairani vipi? Yaani ujue foundation zinahitaji wahisani, uwe na connection kubwa za watu. Sio foundation yako itegemee hela ya Skoba. Yaani Skoba ndo aje kunifaidisha foundation yangu mimi. Foundation mara nyingi inafunguliwa na mabilionea. Yaani neno foundation inatakiwa ifunguliwe na matajiri kama kina Mo. Osha na Mo kama chumeni hela hapo ya changisheni sio nini nini. Yaani kwa nini naambia hasara? Yaani foundation ni kitu ambacho una give back to the community.
Sio kwamba wewe unachangisha watu ili ukasaidie wengine.
Yaani kubwa sana ku give back to the community. Kwa hiyo to give back to the community kama vile ambavyo Lugumi, naona Lugumi vile watoto 700, umeelewa eh?
Saidi Lugumi. Yeah.
Sio mtu ambaye anategemea hela ya hasara ndio watoto wale wakale. Yaani sasa Mwenyezi Mungu ameshakujalia mpata uwezo.
Yeye mwenyewe anaweza kuendesha.
Sasa unataka kusaidia yatima, unataka kusaidia wajane, vilema na watu ambao wanapata maafa kama unakuwa yaani kwenye foundation yako umetenga fungu kwa ajili ya kusaidia disasters.
Au kama mzee Menge.
Ya kama ya muona mzee Mengi vile alivyokuwa eh. Kwa hiyo foundation pia hata wanaofungua wawe na elimu nayo pia. Sio kwa sababu kufungua foundation itakukinga wewe, sio kama ndo njia panda ya wewe kuchangisha. Sio njia panda ya wewe kuchangisha.
Au tuseme wasijinufaishe wao, ila watoe kwa wengine.
Yani nasaidia tu. Kama unafungua foundation ifungue ukiwa unajiweza. Sio udhanie sababu ukiwa individual kuchangisha inakuwa ni shida. Inabidi ufungue foundation ili sheria zikuguide kwamba zikulinde. Hii bana Roger Foundation bana anastahili. Kwenye ule msiba pale Mnazi Mmoja mlisikia waziri mkuu pamoja na kupiga kukemea wanaochangisha michango, lakini wana foundation alizitaja.
Alitaja watu waliotoa misaada.
Unakumbuka eh? Alizitaja. Kwa nini alizitaja? Zile foundation uliona hazikuhitaji michango ya watu, sijui unanielewa?
Sisi tulikuwa eneo la tukio, hizo foundation alizotaja zilikuwa pale siku zote.
Yeah.
Yaani watu unaona wanaleta vifaa pale,
Yani point yangu sasa unanipata sasa. Hizo foundation hazikuhitaji ilitokea majanga tu, hazikusikia zina posti mtandaoni, tuma hela huko kwenye Roger Foundation.
michango ya watu. Ni kwamba pesa ipo pale.
Ipo. They doing their tayari their activities ambazo wanawahisani wao kutoka nje, sio ni nini, washajitosheleza.
Unaielezea vizuri.
Sio kuna nilo vizuri. Ndio maana waziri mkuu anakemea mtu kuchangisha mmoja mmoja, lakini kuna watu wana appreciate pale. Foundation zaidi ya 4 zimetajwa pale. Ni watu ambao walikuwa pale wanaleta vyakula, wanaleta sijui maji, lakini hawakuchangisha watu. Kwa hiyo watu pia waelewe, usikimbilie kufungua foundation ukidhani itakuwa ndio itakugai, itakulinda wewe kuweza kuchangisha watu katika ikitokea tena maafa. Hapana.
So inaweza ikawa kesi tena usipoangalia.
Isipokuwa hivyo inaweza kuwa kesi tena pia utaonekana sasa hivi sipendi mtu yoyote, sio sitaji jina, sipendi tu yani pia sasa hivi vipi? Umeona mbona inakuwa shida sasa.
Okay.
Umeelewa?
Sawa, mi langu la mwisho hapa, wakati Niffer amepata yale matatizo, paliibuka na watu wengi sana ambao inasemekana kwamba kama wanachuki naye, labda pengine wengine watu wengi walienda mbali wakasema, kuna nisikia kauli mmoja ya mtu mmoja akasema Niffer ana maadui wengi sana
Sana.
Waliojificha kwenye migongo ya watu wengine.
waliojificha. Baada ya kutokea hizi sekeseke wakaibuka watu wengi.
Sana. Sana.
Labda ungelizungumziaje hilo?
Mimi sio shabiki wake Niffer ama sio mshikaji wake, ila tu ni mtu ambaye na appreciate anachokifanya. Kwa hiyo unajua kuna shabiki na mtu ana appreciate tu bana, Sara anafanya vizuri. Na kuna msanii ambaye msanii anajua mimi sio shabiki yake. Si unajua ile anajua, lakini mimi sio mambo yangu. Ana watu wengi sana ambao inavyoonekana wako chemba. Sipenda tena, wengi ni wanawake. Nimeona wengi ni wanawake sababu nawaona kupitia kwangu pia.
DM.
Kupitia DM kwangu. Safi sana maana huyu bwana hivi hivi unajua ile. Kwa hiyo ana watu wengi sana, ila tu akaze, lakini akaze katika vitu ambavyo vimenyooka. Aendelee kupigia msumari hicho ambacho kinafanya labda wamchukie, wapo wawe walikuwa wamemwekea moyoni. Achane na ile michango simekuja tu. Aeke pembeni afu akaze kule kule kwenye mamolu yake, labda huko anapofungua fungua huko aendelee kukaza huko huko. Kama kuna huko huko ni mamolu yake.
Maana huko ndo wanakomchukia.
Umeelewa bwana Roger?
Utakuwa unaona mimi ni mtu wa design gani?
Mm.
Yani mimi sina shida na yule dada. Kwa hiyo akaze huko huko nako naumiza sana. Akaze, mimi na maadui wengi sana. Mimi kuna mtu hapa sasa hivi anakama Escobar tapeli, Diamond tapeli, of course sio tapeli. Ila ni mtu ambaye labda aliwahi anaona tu jamaa vipi anaonekana anafanya vizuri hivi na hivi. Kuna mtu mwingine pia juzi kwenye hii sakata ile anataka mimi nipotee.
Mm.
Unajua ni kama betting ilikuwa eh? Ni kama eza mimi nile au yeye ale.
Mm.
Sasa mimi nimekula yeye ajala. Lakini mambo yakaenda kwa hiyo yes alionekana kama alichofanya ni cha tofauti. Ndio maana mimi nikaonekana nilikuwa sahihi kukemea.
Mm.
Je, what if kama ingekuwa labda ni sahihi alichofanya akapongezwa na serikali, mimi ningegeuka nini?
Msala kwako.
Ningegeuka mimi kama vile na chuki binafsi, na wivu, nina nini. Sijui kama unanielewa eh? Kwa hiyo akaze kiukweli, akaze, lakini atafute njia zilizonyooka. Sasa ushajua kama kumbe nawaumiza watu eh. Sasa hebu niachane na kufanya hichi na hiki ambacho watapata sababu.
Mm.
Okay.
Ninyoke nao. Mbona alikuwa ananyoka vizuri tu? Si ndio?
Yeah.
Anyoke pale pale, ila maadui wako wengi sana. Alafu pia huwezi kupenda na kila. Yesu mwenyewe alikuwa anaponya watu kila siku, lakini bado wakuja wakamsukuma, wakataka kumtupa kwenye jua, wakamsukuma hekaluni. Yaani mtu akataka kumponya mtu, bibi kizee amenyoshwa mgongo hapo hapo. Kwa miaka zaidi, unanielewa sana?
Mwanafunzi wake tu alimuuliza.
Kuna mtu tu alikuwa anazunguka na Yesu. Walikuwa wasikii njaa. Huyo Yuda huyo. Wakisikia njaa mara anageuza na kuwa mkate na samaki. Kwa hiyo Yuda mpaka alikuwa hana njaa, tamaa tu. Kwa hiyo baada kaja vipande 30, bora hata noti. Vipande 30. Kwa hiyo akaze sana. Mimi na appreciate anachokifanya. Aendelee hivyo hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.